Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana. Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali, wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Yesu hawatawatangulia waliokwisha kulala mauti. Sikiliza anachokieleza, sikilizeni, na naomba ufungue macho kabisa na masikio uweze kusikia neno la Bwana. Walio hai hawatawatangulia waliokwisha kufa wakati Yesu atakapokuja. Anasema, kwani Paulo anasemaje hapo kwenye Wakorinto? Sikiliza kwenye Wathesalonike anasemaje? Kwani anasema, angalia vizuri katika ndondoo namba 3, kufufuka kutatokea siku ya kuja kwa Yesu Kristo pekee. Sikiliza kwanza dondoo ya pili, wale waliolala na wale walio hai wakati Yesu anakuja mara ya pili. Biblia inaeleza hivi, wale walio hai hawatatangulia kwenda mbinguni eti kisa wako waliokufa. Kwa hiyo ni kusema hivi, msifikiri ya kwamba siku Yesu akija eti walio hai watatangulia wao kwenda, maana hao waliokufa mpaka waje watoke, halafu wajiangalie, wajikusanye, watu watakatifu watakuwa walio hai wameshatangulia. Paulo anasema hapana. Kwa nini hatutawatangulia waliolala? Biblia inaeleza itakuwa ni kufumbwa na kufumbua, walio makaburini, waliolala kwa jina lake na walio hai wakati Yesu anakuja, wote kwa pamoja watamlaki Bwana hewani. Angalia ndondoyo namba 4, walio hai wataungana na waliofufuliwa kumlaki Bwana wapi? Ndio maana nawaambia, sikiliza, sikilizeni wapendwa, jioni hii ya leo watu wengi ambao Ibilisi anatamani awadanganye wanasema hivi, watu wakifa wakiwa hai walao ni waaminifu, ni Wakristo waliomwamini Yesu, waliomkubali, waliomchagua, wanakwenda mbinguni. Na unajua wanapotoshaje? Ibilisi ni ajabu sana. Ibilisi anataka tupotoshe. Biblia inasema jamani, hawaendi mbinguni. Tawaeleza jioni ya leo. Tawaeleza jioni ya leo kila ambacho Biblia inachokisema. Biblia inaeleza ya kwamba walio hai wakati Yesu anakuja na waliolala kabla Yesu hajaja watafufuliwa kwanza, halafu waungane walio hai kumlaki Bwana wapi? Hewani. Wote watamlaki Bwana hewani. Wote. Wote watamlaki Bwana wapi? Kama wanaokufa wanaenda mbinguni, Paulo asingelisema walio hai na waliolala watafufuliwa wamlaki Bwana hewani. Biblia haisemi hivyo kwamba walio wafu wakifa wanaenda mbinguni. Vinginevyo tusingesikia tumlaki Bwana hewani. Tungesikia hivi, Bwana atakaposhuka atakuja na watakatifu waliokuwa wamekufa. Kwa hiyo sisi tu walio hai tutaenda tuungane nao. Biblia haisemi hicho mahala popote. Wapi wanakipata? Wanakipata katika akili zao. Nitawaeleza kwa nini kinafanyika hivyo. Maana Ibilisi anataka atuafifishe muda wa kufanya maamuzi kabla hatujafa. Ni mzaa mkubwa mno ili tuchezee nafasi ya wokovu. Anatufundisha ya kwamba wanaokufa wanaenda mbinguni. Hakuna mahala. Ndio maana Injili ya Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 28 na mstari wa 29, napenda sana kile Yesu alichosema. Na bahati nzuri alisema Yesu mwenyewe akasema hivi, na hapa na nukuu ya kwamba mstaajabie maneno hayo. Akasema maneno haya, saa inakuja na sasa ipo, na wafu wote walioko makaburini. Haleluya! Wafu wote walioko wapi? Sijawasikia. Wafu wote walioko wapi? Wote walioko makaburini wataisikia sauti yake, na wote watakaosikia watatoka. Waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu na kudharauliwa. Sasa mimi swali langu ni hili, hivi kati yetu na Yesu nani anasema ukweli? Maana Yesu anasema hivi, wote wanaokufa wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Ukweli namba 1, wote wafu wote waliomo makaburini. Namba 2 akasema watakapofufuliwa wanatoka waliofanya mema na waliofanya Mabaya. Hii ni kusema hivi, Ibilisi asitudanganye kwamba waliofanya mema wanapokufa wanaenda mbinguni. Ni uongo, ni uongo. Usipoteze muda na uongo wa shetani. Yesu anasema wafu wote walioko makaburini wataisikia sauti yake, na wakisikia watatoka, waliofanya mema na waliofanya maovu. Sasa wewe shetani unaoambia watu eti mtakatifu fulani amepaa kwenda mbinguni, unasoma kitabu cha mtakatifu nani? Wewe shetani unayewaelekeza watu wa Bwana ya kwamba huyo aliyekufa ameenda mbinguni, unasoma kitabu cha mtakatifu nani? Mmoja anasema sikiliza mhubiri, sikiliza mhubiri, maana ameandika kitabu kile cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 6 na ule mstari wa 10, anasema lolote mkono wako upatalo kulifanya lifanye kwa juhudi zako zote, kwa sababu hakuna kazi, kwa sababu hakuna maarifa, kwa sababu hakuna hivi, kote kuzimu muendako wewe. Yaani mtu akienda kaburini hakuna maarifa, hakuna kazi, hakuna chochote. Lolote mkono wako unaolifanya ukiwa hai, lifanye kwa juhudi zote, lifanye kwa juhudi zote. Ukienda kaburini hakuna maarifa, hakuna ujuzi. Ndio maana wale watu ambao wakienda kwa makaburi wanadhani ya kwamba ndugu zao, babu zao, eti waambie kinachowasibu leo, kinachowatatiza leo. Hawana maarifa waliokufa, yaani hawajui neno lolote linalofanyika chini ya jua. Tena amesema mstari wa 6 ya kwamba siku hiyo anapokufa mawazo yake yatoweka, pumzi yake inapotoka mawazo yake yanatoweka. Katika Zaburi 104 mstari wa 29, waiondoa pumzi yao wanakufa. Yaani unapoiondoa pumzi wanakufa. Lakini pia ndio unaiona katika ile Mwanzo sura ile ya 3 ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza pumzi ya uhai katika pumzi, katika pua yake, akawa nafsi hai. Nafsi hai ni matokeo ya udongo uliofinyangwa na Mungu, kisha akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Lakini bado kwenye kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 29, ukiondoa pumzi yao wanakufa na kurudi kwenye mavumbi. Ndicho anachoeleza, ndicho anachokieleza pale. Lakini akaandika jambo la pekee Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 18 mpaka ule mstari ule wa 20, akasema kuna jambo moja la watukia, ili wanadamu wajue ya kwamba hata wao wanafanana na mnyama, ya kwamba linamtukia huyu, linamtukia huyu, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Nani ajuae ya kwamba roho ya mnyama inaenda chini na roho ya mwanadamu inaenda juu? Halafu leo kuna watu wanadai wanajua, wanadai wanajua, wanasema roho ya huyu marehemu sasa inaenda juu. Wapi? Biblia inaeleza anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, anavyokufa ngamia ndivyo anakufa mjusi, anavyokufa kenge ndivyo anakufa mwanadamu. Tofauti tu ni kwamba sisi ni wanadamu, na kwa sababu hiyo tunahifadhi ule udongo, tunaurudisha kwenye udongo. Sio kwamba kitendo cha kumeweka kwenye jeneza na sisi kukusanyika pale na neno kutolewa eti ndio inamfanya awe asiwe tofauti na mnyama anavyokufa. Biblia inaeleza ya kwamba wote wana pumzi moja, pumzi moja, pumzi moja. Wote wana pumzi ngapi? Kisha akasema kwenye Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari ule wa 18, akasema basi farijianeni kwa maneno hayo. Maneno yapi? Kuna kiama. Maneno yapi? Kuna ufufuo. Maneno yapi? Waliolala katika Yesu watafufuka. Haya ndiyo maneno ya kweli ya faraja. Kama tumefiwa na waliokufa katika Kristo, waliolala katika Kristo watafufuka. Hii ndiyo faraja. Acha ile maneno, si tulimpenda, Bwana amempenda zaidi. Wewe, acha maneno hayo, ni udanganyifu wa shetani. Mungu akipenda watu hawaui. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa nini? Shetani amekuja na lugha za ovyo, lugha za udanganyifu. Sisi tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Sasa mimi nakuuliza swali, wewe uje umwambie kiongozi wako, mwambie hivi, Si umesema Mungu amempenda mjomba kuliko mimi ninavyompenda? Unasema Mungu amempenda mama yangu kuliko mimi ninavyompenda, na kwa maana ya kwamba hapa amempenda zaidi. Hey, sasa ni nani na wewe uko tayari Mungu akupende zaidi? Muulize, je, uko tayari Mungu na yeye akupende zaidi kuliko sisi? Unajua ndugu zangu, Ibilisi ni wa ajabu sana, anatujengea chuki, chuki kwa Mungu wetu, ili tuone ya kwamba hivi. Unamwelezaje yule mtoto ambaye wazazi wake wamepata ajali na wakafa wote, halafu unamwambia sisi tulimpenda, tuliwapenda wazazi, lakini Mungu amewapenda zaidi? Hivi huyo mtoto anamwelewaje Mungu huyo? Wewe kijana utamwelewaje huyo Mungu ambaye ulitaka uwe na wazazi wako? Wewe baba ulitaka uwe na huyu mke wako, wewe mama ulitaka uwe na mume wako, halafu eti mtu fulani tu anakuja na maneno yake eti Mungu amempenda zaidi kuliko wewe mke wake, na kwamba eti kwa kumpenda zaidi eti ameamua kumuua. Ni upendo gani huo wapendwa? Hayo hayaleti faraja, hayo hayaleti faraja. Faraja ya kweli, mwambieni mtu huyo, waambieni watu hao waliolala katika Kristo watafufuka. Hayo mengine ni maneno yasiyo na faraja, yanamchafua Bwana Yehova aliye hai. Neno la kweli ni hili, waliolala katika Kristo watafufuka. Huo ndio ukweli, na ndio ukweli unaotuweka huru, ukweli peke yake unaotuweka huru jioni ya leo. Katika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 51 hadi 55 anatueleza siku ambayo waliolala watafufuka. Naomba usikize vizuri, anatupatia ili mtu asitudanganye. Akaandika Paulo kwa Wakorinto akiendelea na mada ya ufufuo wa Yesu, na lazima akatoa hitimisho, conclusion, lini waliolala watafufuka. Sikiliza alichokieleza, akasema hatutalala sote, bali sote tutabadilika. Sikiliza vizuri Paulo alivyoanza kueleza anapofika mwishoni mwa ile mada, maana amechukua sura nzima ya Wakorinto ya kwanza 15 kujadili kifo na ufufuo wa Yesu kama suluhisho la matatizo na huzuni zinazotupata kwa sababu ya msiba. Paulo anaeleza kwa kuwa Yesu alifufuka, hatuna faraja zaidi, na kaburi liko wazi, nyayo isiyofukiwa. Anikwambia, ukikutwa na mshahara wa mauti ukafiwa, kuna faraja kwamba Yesu alifufuka. Anasema hatutalala sote, ila sote tutafufuka. Ukweli ni huu, sikilizeni wapendwa, ndio Biblia inachokieleza. Hakuna vita ya tatu ya dunia, wala hakuna uviko 19, wala hata ingelikuja uviko 20, hata ingelikuja saratani itakayofyeka dunia hii wakazi wakaisha, hakuna. Biblia inasema hatutalala sote, hatutalala sote. Lazima Yesu akija atakuta wanadamu wakiwa hai. Hatutishwi na mabomu ya nyuklia, tishaneni ninyi wenyewe shetani. Hatutishwi na magonjwa, tishaneni ninyi wenyewe. Hatutalala sote. Hilo ni jambo la pekee. La pili, kuna mateso mbele. Endelea kuhudhuria katika mikutano hii. Kuna mateso ya waaminifu wanakuja. Habari njema ni hii, hawatawaua waaminifu wote. Hatutalala sote. Hii ni habari njema. Iwe ni magonjwa, iwe ni vita, iwe ni upanga, iwe ni mateso, hayatatupeleka wote kaburini. Ila habari njema ni hii, sote tutabadilishwa. Na Paulo amesema tutavaa kutokufa na kutokuharibika. Sema huu mwili ni wa kifo, huu mwili kwa sababu ni wa kifo, ndio maana unaanza mtoto, unakuwa mzee, kisha unanyauka, kisha unanywea kabisa. Ni mwili wa mauti. Lakini Yesu ameeleza, waambie tu iko siku ya kuvaa kutokufa na kutokuharibika. Siku hiyo tutabadilika, tutabadilika. Hii ndiyo faraja ya pekee, tutabadilika. Halafu akasema ni lini? Parapanda ya mwisho italia. Paulo anasema parapanda ya mwisho italia. Ndio maana zile simulizi za kusema Yesu amefufuka, Yesu alikuja mahala.